Sameheni wakati unatuacha na maudhui wa haizidi madarasa manne, ili moja markazi, la pili barabara ya tano, la tatu na la mwisho Jumatano insha Allah barabara ya pili. Hii ndio misikiti tunaizungukia kwa wiki. Aya za Qur'ani, aya moja inaweza kutuelekeza mambo mengi kwa mtu mjuzi, tukapata faida nyingi, na ndio mara nyingi tunalolenga. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, sivyo ilo neno la kusema urudishe duniani, neno la kusema we mtu muovu tu, sivyo hautorudi. Inna ajala Allah idha jaa la yuakhar, muda wa Mwenyezi Mungu ajali yake aliyempangia mtu ikifika haicheleweshi. Hata kama mngerejeshwa mngetenda yale yale mabaya yenu mlikuwa mkiyatenda. Suratul An'am, walau ruddu la'adu limanuhu anhu, laiti wangerudishwa waketenda yale yale walikuwa wakiyatenda. Ya'lamu ma lam yakun law kana kaifa kana alimul ghaibi wa shahada. Allahu akbar. Fataala Allah amma yushrikun amma yasifun. Katika aya nyingine ametukuka Mwenyezi Mungu mkubwa aliyo juu, ametakasika na yale anayeshirikishwa kwayo. Ziko aya Waislamu tatu ndani ya Qur'ani, nitakufanyeni hizo mukarana siku ya kuzungumzia maudhui ya tauhidi la ilaha illa Allah, ambaye nasikia harufu yake iko karibu kwa Waislamu. Ni maudhui pana. La ilaha illa Allah ni thuluthi ya Qur'ani. Aya kwanza imo katika Suratul Anbiya. Aya pili nukuluni iko katika Suratu Isra. Aya tatu inapatikana katika Suratul Mu'minun. Alafu sasa kuchanganya ile sura inasema kwamba lau kana fihima alihatun illa Allah lafasadata, kama mbinguni na ardhini angelipatikana miungu mingine au Mungu huyu umoja yeye na Mwenyezi Mungu, la fasadata, mbingu na ardhi vingeharibika. Waislamu, Qur'an muujiza. Fanyeni utafiti nchi zenye mavita, umeme hakuna, maji hakuna, magorofa yamebomoka, mabarabara yamevunjika, ndio viongozi binadamu piga maroketi, mabomu.
Wanakwambia nchi fulani hivi uhusiano wa kitelefoni hakuna, poto zote zimeng'olewa na bomu, mabomba atomiki, mpaka ule president kuja kutawala umoja akimshinda mwenzake chamfukuza, wanarudi upya. Sasa mbingu na ardhi, mnaona kama mkoa Mungu wawili wapigane, sijui mnasemaje? Ingeweza kutengeneza hiyo mbingu ni muda, kuimarisha ardhi ingelikuwa muda. Lau kana fihima alihatun illa Allah, wangelikuwa katika mbingu na ardhi wako wa Mungu wengine ila Mwenyezi Mungu. La fasadata, aliful muthanna, hii alifu ni ya uwili. Mbingu na ardhi vingesambuka, vingeharibika, watu wanakufa, mabomba yanapasuka na mabomu, mawasiliano yote ya umeme, ya matelefone yanakatika kwa ajili ya vita. Sikieni ya pili katika Suratul Mu'minun, mattakhadha Allahu min walad, Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto, hakujifanyia mtoto. Wama kana maahu min ilah, hakuna Mungu mwingine yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, hana mshirika wake katika ungu. Amabangabinda bangika. Nielezeni duniani tu ndio neema ndogo ndogo. Nielezeni nchi moja ina wapresida wawili, wapi? Vita haziishi mpaka umoja amng'oe mwenzie, ima kwa kumuua au kumkimbiza. Angekuwa Mwenyezi Mungu ana Mungu mwingine, inakuja ile ile neno tena, la fasadata, vingeharibika mbingu na ardhi. Fataala Allah, yujuu Mwenyezi Mungu ametukuka, amma yasifun, na yale yote wanemzulia Mwenyezi Mungu anayemsemea. Hii maudhui itapangwa vizuri, sababu mada muhimu ambayo Waislamu wengi leo wanaikosea hata wasomi, mada ya tauhidi. Muislamu yuko tayari kumshirikisha Allah kwa ajili ya mapenzi ya mke wake. Muislamu yuko tayari kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ya mwanaye. Muislamu yuko tayari leo kumkosea Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ya mali yake. Binadamu, Muislamu leo yuko tayari kumuudhi Mwenyezi Mungu ajili ya kazi yake. Hatusemi mifano kwa sababu mwe mnaishi hapa hapa katika ile eneo. Pange mkutano adhuhuri kama tutaswali, hatuswali. Tuko tayari kutolewa dunia, kutolewa roho kwa ajili ya dunia. Hatuko tayari kutolewa roho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hasha wa kalla.
Allah, tizameni mwisho wa sura. Hizi aya amezipanga mwisho wa sura. Tizameni vile Allah alipanga Qur'ani. Idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Baragumu la kiyama litapopulizwa siku hiyo hakuna udugu wa kinasaba, wote utakatika. Fala ansaba bainahum yawma idhin, siku hiyo, wala hum yatasaalun, wala wao hawataulizana. Wala yasalu hamimun hamima, mpenzi wa roho hatomuuliza mpenzi wake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, amkimbie mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, amkimbie na mkewe na wanaye. Sio hivyo tu, bal atawatoa fidia man fil ardhi jamia, wote ukoo wake na familia yake iliyoko ardhi yote, aseme naitoa fidia mbele yako ninusurike na adhabu yako. Nani atamiliki familia nzima, usra, ukoo mzima, na ataumiliki siku ya Kiyama, hata akautoa. Kwa nini? Kwa misukosuko na matatizo ya siku hiyo. Thumma yunji, ili kutaka aokoke tu. Naam. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani yao ya kheri itakuwa miepesi. Maana yake madhambi yanatitiza kheri, kisani cha madhambi kinatitiza kheri, iko juu. Siku ya ajabu, ndugu zangu Waislamu, baada ya watu kukimbizana kukimbiana hivyo, bali kuna hatari nyingine. Ataletwa mtu dhakhmu, limtu linene, litiwe katika kisani cha mzani, liko sawa vile limishele limevimba. Unaona mishele kile kimtu kwa ile pine gurudumu la gari mishele, unaona vile kiko. Kuna watu duniani wako hivyo, tumbo huku unaona hata kikifa kubeba jeneza lake inaomba mje mnakunywa uji walimawe kweli, amtoe jeneza chini chana mume sa 50 kilo kichukuliwe kuweka sahani ya pili la mzani kupima hivi, wametia bawa la umbu huku huku kile kijamaa. Watu wote siku ya Kiyama wanaona bawa la mbu linamtitiza kile kijamaa kinapanda juu. La ta'dilu janaha ba'udha, hatolingana uzito wake sawa na uzito wa bawa la mbu. Kul afa unabbiukum, waambie ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wenye shari zaidi ndio akasema katika ile amri katika surati Kafi kule mwisho, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hawatasimamishiwa mizani siku ya Kiyama, kwa mizani yao itakuwa miepesi, washindwe na bawa la mbu uzito. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir, hiyo siku wallahi sio siku nyepesi. Law nafarta ham Tutulie hapa, tuje tutakuja kuongezea hapo, alafu tuwe tunaongezea aya, tukiongezea aya za sura kama mbili, tunaongezea na visa vya manabii namna walivyofanywa sukhuria na wakaudhiwa, bali mtaona manabii wote watu wao walikuwa wakiwaudhi kwa kuwatukana. Leo sisi tunaudhiwa na wafasi wetu na wale tulizaa si wenyewe. Ndio maana mimi hata situki mtoto kuniambia mwenda wazimu, Muislamu kuniambia umusazi cheu kile. Kawaida yalipitika hivyo kwa manabii, seuze sisi. Ametusomea zile aya tu moja amegusia hapa, tutazitambaza kidogo muone kila mtume vile alivyotukanwa katika suratu Araf. Suratul Araf, mtume ndio sura nyingi sana. Bal qalu adghathu ahlam, haikuwa Qur'ani ya Mtume Muhammad bali ni ndoto zilizoparangika. Bali iftara, kesho akirudi wanasema bali ni mzushi, haya maneno yake ni uzushi. Wakija kesho kutwa, bal huwa shair, huyu ni mshairi. Ona Qur'ani ufasaha wake, kugeuka geuka katika kauli, kutothibiti katika neno moja, aibu moja, inaonyesha nini Waislamu? Inaonyesha uongo. Uje leo useme Sheikh Yusufu mwizi, kesho leo kusambishwa anasema Sheikh Yusufu mzinifu, serikali itakufunga. Kesho kutwa mwimbaji, siku ile ukija mwenda wazimu, maana yake una yakini. Ungekuwa na yakini uthibiti mwizi, kesho mwizi, kesho kutwa mwizi. Naam, kathibiti katika kauli moja. Katukanwa Nuhi, katukana Mtume Hud, katukana Mtume Saleh, katukanwa Mtume Shuaib. Kama vile aya zinafuatana. Mtume Musa ndio usisemi. Tatoa aya moja moja kila kebei na matusi aliyofanywa mtume. Tulete na ahadithu za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, walqadri kifaya. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin. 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 Amin.
Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna.
Amin. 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 Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ila al-liqa insha Allah.